Kuna wakati shetani anapiga uchumi, na kama unavyojua tunaishi hapa duniani, tutahitaji kula na kunywa. Sasa tunapopitia kwenye hali kama hiyo, ni vizuri kama watu tunaomwamini Mungu Bwana Yesu Kristo tuingie magotini kuomba msaada, nini cha kufanya, na sio kukimbilia kwenda kukopa. Mithali 22:7 kama ilivyoandikwa, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapo, wewe ambaye unaenda kukopa, mwisho wa siku unajiingiza katika mstari wa wale ambao wanatumikishwa kwa yule ambaye anakopesha. Sasa ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Neno la Mungu ni amina na kweli, kama ilivyoandikwa katika Nehemia ile sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tunaona kabisa pale kulikuwa kuna siri nyuma yake, yaani ni mikopo ambayo mwisho wa siku kuna kitu kinalengwa. Walikuwa wanalengwa watoto wa kiume na wa kike. Kama unavyojua vijana ndio wenye nguvu. Kwa hiyo shetani anawinda nafsi zao kwa akili, hivyo anaanza kubana uchumi, na wewe usipoingia maombini kumuuliza Bwana upate mwongozo, utakimbilia kwenye mkopo, lakini mwisho wa huo mkopo unakuwa unawatoa watoto wako kafara kwenda kutumikishwa utumwani kupitia hizi fedha zinazotoka kuzimu. Kwa hiyo hii fedha zinakuwa ni kiunganishi cha kuwaunganisha watoto wako na kwenda kutumikishwa katika ufalme wa giza, na ndio maana unakuta watoto wengi tabia zao hazieleweki, japokuwa mzazi unajitahidi. Kumbe mlango ulifunguka pale ulipoenda kukopa zile fedha, na mwisho wa siku ukawaunganisha watoto, wakaweza kuwakamata watoto na kuwatumikisha. Penda kumshirikisha Roho Mtakatifu kila unapopitia changamoto ya kifedha na sio kukimbilia kukopa, na kuwa makini na unapoomba ushauri. Kuna watu wanaamini ushauri wa wanadamu kuliko kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa wengine ni maajenti watakushauri kwenda kukopa. Mungu akubariki.